Mr. Speaker, asante. Kotogo Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi, Jacaranda, Kenya and abroad. One term na ni kwa Ruto. Unstoppable. Mr. Speaker, naongelelea hii issue yenye inafanyika hapa Garissa. Garissa kuna kijana wa 22 years ameuawa na polisi. Na nataka kupongeza sana Women Rep ambayo alichaguliwa na tiketi ya Wiper Democratic Movement. Mimi kama memba wa Wiper lazima nipongeze kiongozi wangu ambaye amesimama kidete na wananchi wa Garissa. Amesema na ameamua hakuna kuzika huyo kijana mpaka watu wa IPOA wafike waeleze ni kwa nini polisi waliua huyo driver. Na mimi nataka kuambia Gachagua, watu wa Garissa wanaimba one term wote sahi na wanakuhitaji tena zaidi pale Garissa. Na mimi ningependa kukuomba pamoja na party leader wangu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, bwana, sisi kama diehards wa Wiper, sisi kama followers wenyu Gachagua, tungependekeza kufika hapo Garissa tuwaonyeshe serikali ya leo ya kwamba police brutality and unnecessary killings tumechoka nayo. Ruto ako na kesi binguni na Baba Raila Amolo Odinga asha file kesi na anauliza swali, mbona alipeleka serikali ya Moi spidi, lakini alitoka kwa Moi akiwa hai, akakuja akafanya na Kibaki wakapelekana spidi mpaka nusu mkate ikaingilia, lakini alitoka akiwa hai. Akakuja akapelekana na Uhuru Kenyatta spidi, handshake ikakuja, akatoka akiwa hai. Mbona hii serikali ya William Samoei Ruto ndio anakuwa nayo kwa broad based government na maisha yake inaisha? Ruto, uko na hiyo swali unaenda kujibu before our Almighty, na ni hivyo. Nataka kuambia watu wa Garissa msikubali, na ninasikia wengine wanasema ati hiyo vita sasa wanataka kuiweka katikati ya Wakristo na Waislamu. Nataka kuwaambia watu wa Garissa, Bwana Ruto, si ati ni nyinyi peke yenu ndio watu wa nywele ngumu ndio wanawaua. Ong'ondo Were alipigwa risasi hapa. Ong'ondo Were sini wa nywele ngumu. Albert Ojwang aliuawa kama kuku kwa sel, si pia ni wa nywele ngumu? Sasa msiseme ati watu wa nywele ngumu mnataka kuleta vita katikati ya Wakristo na Waislamu. Hata sisi Wakristo, Ruto ametuchosha, anatuua, anatumaliza. Sasa nataka kuwaambia hii vita ni katikati ya wananchi na serikali, na kama ni maandamano vile mmesema, tuko tayari kujitokeza in good numbers, in large numbers, mpaka watu wa IPOA watoke wafike Garissa waseme ni kwa nini huyo kijana aliuawa. Na nilisikia Murkomen akisema ati mtu yeyote mwenye atakuwa ameonekana akikaribia police station ati apigwe risasi. Bwana Murkomen, wakati wa Moi iliisha, saa hii hatutatishwa, na kama unataka kutuua basi mtengeneze kaburi yenye mtatuzika sisi sote. Garissa tunakuja na maandamano ni lazima. Nikiingia kwa issue ya Gaucho, Mr. Speaker, Wakenya wengi hawajui kukua kwa board member ya hospitali ama ya shule haihitaji qualification yoyote kimasomo. Bwana, kukua board member, board of management member haihitaji any qualification ya masomo. Achaneni na Gaucho. Na in case mmeleta issue yoyote ya kupendua Gaucho atoke kwa hiyo board, bwana, maandamano tutaleta hapo Mama Lucy, hamtaamini. Gaucho vile amekuwa appointed kwa hiyo board member, lazima atakuwa na ni hivyo. Mtatuambia ni qualifications gani mnataka ili mtu akuwe kwa board member ya Mama Lucy. So hiyo na ni hivyo bana, tafuta bibi wewe huko, wacha kutupigia kelele.
Nikimalizia Mr. Speaker, nataka kuambia Linda Wananchi, bwana, uko na kichwa kubwa lakini akili inakaa full stop. Speaker, utoe huyu mtu kwa
Umewekwa.
Mr. Speaker, nataka kuambia Linda Wananchi, mko sawa, na hiyo inamaanisha bwana, hakuna any area, any restricted area in Kenya. Walisema hawataingia Kisumu, wameingia ama hawajaingia? Si wameingia? Kumaanisha Linda Wananchi watafanya rali yao pahali popote Kenya mzima. Lakini hata kama mnaenda, tafuteni hao watu pia wa Jacaranda pia ni wa one term na ni supporters wenyu. Mbona mnawaacha na mnatembea wasangwe nyasi watatu wanne peke yake? Bwana, ileti shangwe.
Nataka tu term moja.
Felix Owino. Na mimi nianze kwa kusema kwamba hoja ya mwenzangu hapa imeniuma kidogo, kwa sababu mimi ni Mjaluo kutoka Kisumu, lakini mpenda amani. Kwa hiyo ukiongelea kabila usijumlishe kila mtu, unakuwa specific. Maana hata kwenyu Kisii kuna mtu wa one term alipigwa na yuko hospitalini mpaka wa leo, na alipigwa na Wakisii wenzake. Kwa hiyo ukiongea kwenye media kama hizi, tafadhali tujaribu kupunguza ukabila. Mimi na ningependa kuanza kwa kusema hivi. Nataka niwashukuru sana wakaaji wa mji wa Kisumu kuwakaribisha timu ile ya Linda Mwananchi. Nilisema hapa kwamba Kenya ni nchi ya kidemokrasia, na demokrasia kila mtu ana uhuru wa kusema kile ambacho anafikiria, lakini isiwe ya uchochezi na isiwe ya kuleta chuki baina ya watu ama baina ya makabila. Kwa hiyo heko kubwa sana kwa watu wa Kisumu kwa kuzingatia amani na kukaribisha kina Sifuna, hamjawavuruga. Asanteni sana. Lakini kura ni kwa Rais William Samoei Ruto. Term ni mbili. Hiyo yenyu mmefanya, tunashukuru, lakini term ni mbili. William Samoei Ruto lazima aendelee mpaka 2032. Hapo ndio itakuwa kikomo cha William Samoei Ruto. Ningependa kusema hivi kuhusu hizi rali ambazo zimefanyika. Tunaambiwa kwamba mlima inateleza kwa William Samoei Ruto. Na juzi William Samoei Ruto hii wiki amekuwa Murang'a. Sijui kama ni pesa ama ni nini. Lakini mimi nimefurahia mapokezi ya William Samoei Ruto mlimani. William Samoei Ruto ni mtu ambaye hakuuzwa na Gachagua Mlima Kenya. William Ruto alijiuza mwenyewe na yeye hata ndiye akauza Gachagua kwa watu wake. Gachagua hakuuza William Samoei Ruto. Kwa hiyo hawezi mwekea kipimo au hawezi fanya ati William Samoei Ruto akataliwe mlimani. William Ruto alijiuza kwa watu wa mlima from 2013 mpaka 2022. Hizo ni 9 solid years akijiuza kule. Wewe mtu mmoja hawezi babaisha William Samoei Ruto na siasa zako za kikabila. Kenya tunaenda mbele. Kenya tunasahau siasa za ukabila. Siasa za kusema sijui mimi ni Mjaluo, sijui mimi ni Mkisii. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati na tunaiacha nyuma. Na ningependa kumshukuru rais wangu sana kwa kutufungua macho na kutuwezesha kuondoa huu mkabila katika serikali yake. Kenya tungekuwa mahali pabaya zaidi. Mtu wa kuweka mitego, mtu wa kupangia wengine mabaya, anaamka saa 10 kupangia mtu ambaye hata hana shida na yeye, ati unataka kushindana na Raila. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kile anayoifanyia nchi yetu. Mahali huko Mheshimiwa Ruto, kanyagia hapo hapo, tuko sawa, Kenya inaendelea. Usisikize kelele ya watu wachache, watu wachache ambao hawataki maendeleo, wanataka kujaza mifuko. Juzi mnasikia Kimani Ichung'wah akiongea akisema jinsi huyu jamaa alivyokuwa akipora pesa za Kenya, na kwa sababu matakwa yake hayakufanyika, eti leo anakuja kutuambia one term. Yeye mwenyewe hakumaliza half term. Atafanya mtu akue one term vipi? Yeye mwenyewe term moja ilishinda, alishindwa kumaliza. Leo hii anatupreachia ati one term, one term. One term ni yeye, one term MP, half term deputy president. William Samoei Ruto is a two-term president and that one is not up for debate. Hiyo iko hivyo mpaka 2032.
Ndio tutaona labda kama sasa Babu Owino akiwa tayari tutampatia. Na ugavana wa Nairobi, waheshimiwa wabunge, mimi ni two term, lakini kwa ugavana ni Babu Owino. Paul Ongili ndio gavana wa Nairobi. Asanteni.